La tahqiranna min alma'rufi shay'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, wallahi usidharau katika wema chochote, maadamu ni wema. Qaliluhu wa kathiruhu khair, kidogo chake na kile kikubwa chake ni khair. Usidharau katika wema. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, wallahi usidharau katika wema chochote. Walau an talqa akhaka, walau wewe ukutane na ndugu yako Muislamu, biwajhin talqin, kwa uso wenye bashasha. Walau kwa hilo tu. Inawezekana huna hela ya kumpa, huna elimu ya kumfundisha, huwezi kumsaidia chochote, lakini angalau akikutana na wewe anaipata bashasha. Unamkunjulia uso wako kwenye kumsalimia na kumjibu salamu. Huu nao ni wema, usiudharau. Na pana watu wameukosa mpaka wema huu, mpaka wema huu wameukosa. Akisalimia pia kama kuna ugomvi, na anapojibu salamu kwanza inakatwa. Mtu anaweza kusalimia vizuri, akhi salamu alaikum, salamu, na ndo kashamaliza hapo. Na ukiendelea unakatwa, vipi hali? Utasimama kwanza, kwema. Ayu khuluqin hadha? Sadaqa hii imekushinda pia. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali ndugu yangu? Salama bwana. Unatabasamu. Huna hela pia una uso. Sasa mbona huo uso wako unautumia vibaya, wakati unaweza ukachuma thawabu nyingi kupitia uso wako?